Crazy Rocket now available on PMBet.
Ripoti hii itazinduliwa rasmi leo ili tuweze kuipata na kuitumia vizuri zaidi. Lakini ripoti hii haijaja kutoka hewani. Inatokana na hatua mbalimbali ambazo TIRA imekuwa ikizichukua. Lakini TIRA naye katika kuandaa ripoti hii na kutekeleza majukumu yake inaongozwa na mambo mbalimbali. Kwanza, inaongozwa na mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha ambao unatekelezwa kwa kipindi cha mwaka 2019 2020 mpaka 2028 na 2029. Pia inaongozwa na mpango wa maendeleo wa miaka mitano wa mwaka 2021 2022 mpaka 2025 2026. Lakini muhimu zaidi, na hii naomba mnisikie sana tena kwa makini, wale wenye kalamu waandike kabisa, inaongozwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025. CCM oye! Bado mtazamo wa watu na uelewa wa watu kwenye bima na bidhaa zake na umuhimu wake bado ni mdogo sana. Ukiuliza Watanzania wengi wanasema bima ni kwa ajili ya gari, na sio kwamba anapenda kule kwenye gari, kwa sababu sheria inamlazimisha, na anajua usipokuwa na bima basi atakuja afande sokoni hapa na watu wake wamtie adabu. Lakini ingekuwa afande sokoni hayuko barabarani, hata kwenye gari wasingekata. Maana yake ni nini? Bado ufahamu wetu, uelewa wetu wa bima na bidhaa za bima na maslahi ya bima bado ni mdogo sana. Hivyo wadau wote tuna kila sababu ya kuchukua hiyo kama changamoto, tuifanyie kazi zaidi ili tuweze kuelimisha Watanzania umuhimu wa bima, na hasa kipindi hiki ambapo serikali ya Chama cha Mapinduzi imepitisha na kutunga sheria ya bima ya afya kwa wote. Tunahitaji elimu zaidi ili Watanzania wengi waweze kunufaika. Lakini swala la pili, tunahitaji kubuni bidhaa na huduma mpya za bima zitakazokidhi mahitaji ya soko. Katika mjadala wa leo hapa, panelisti wawili wametupa maeneo mapya. Wa kwanza amesema bima katika intellectual property, kwa sababu kazi ya bima ni kulinda mali na maisha, mali na maisha. Sasa intellectual property ni mali. Sasa je, sisi hapa tunaichukuliaje hiyo? Lakini eneo la pili ameongea Neema, bima katika michezo. Eneo hili ni kubwa sana Tanzania kuliko ambavyo tunadhani sisi. Sisi tumefanya tathmini ya haraka, sekta ya michezo ina fedha nyingi sana, ina watu wengi sana, ina wadau wengi sana. Ameongea Neema hapa, anasema BMT wamesajili taasisi 10,726 vikiwemo vilabu. Kwa nature ya kazi yao wanahitaji bima. Wakiwa uwanjani dakika 90 wanahitaji bima. Wakiwa nje ya uwanja wanahitaji bima. Je, hili eneo tumeliweka vipi? Kwa hiyo ni muhimu tukabuni bidhaa mpya ambazo bado eneo ni kubwa sana sana. Lakini pia kuanzisha mifumo ya kushughulikia madai na malalamiko ya wateja. Sio kwamba mifumo haipo, ipo, lakini ufanisi wake bado ni mdogo. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mifumo ambayo itaondoa urasimu, itaondoa technicalities na itaweza kutoa matokeo ndani ya muda mfupi inavyowezekana. Kwa sababu mtu ambaye amekata bima alafu akalalamika kwamba nimekata bima lakini sijalipwa, wale wote wanayesikia malalamiko hayo wanakuwa na mtazamo hasi dhidi ya bima. Sasa ili tupunguze mtazamo hasi dhidi ya bima, ni vizuri malalamiko tuyashughulikie mapema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, overall penetration ikijumlisha public and commercial insurance imeongezeka kufikia 1.99% in 2022 ukilinganisha na 1.6% in 2021. Kwa contribution yetu kwenye GDP imepanda kutoka 1.68 to 1.99. Matarajio yetu ni kufika 3% in 2030, jambo ambalo tunaamini kwa hatua ambazo zinachukuliwa na serikali tutalifikia kwa wakati au kabla ya wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka 2022 mamlaka imeweza kutoa guidelines au miongozo 7 ili kureinforce specific operational practices ambazo zinaonekana ni muhimu kutolewa guidelines. Moja, tumetoa guidelines on investment and solvency margin management kwa nia ya kuhakikisha kwamba makampuni ya bima at all times yanakuwa solvency, yanakuwa na uwezo wa kulipa mafao walioyaahidi, na tunaangalia na investment ambazo wanazifanya. Tumetoa vile vile guidelines on insurance claims management ili kutoa mwongozo wa kuwepo na turnaround time ya kulipa mafao. Mwongozo huu unatoa muda wa kurespond, muda wa kulipa dai ambalo halina tatizo, ili kujenga imani ya wananchi kwenye bidhaa na huduma za bima. Na nawashukuru sana makampuni wameanza kucomply na imani ya wananchi kwenye sekta yetu inazidi kuimarika siku hadi siku. Tumetoa guidelines on minimum benefit structure for motor third party liability, third party bodily injury and death claims. Mwongozo huu unasaidia kuonyesha kiwango cha fidia kwa mtu wa tatu ambaye ameumia kwenye ajali za barabarani. Mwanzoni, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni kila kampuni inafanya estimation bila vigezo. Tumeweka kwenye mwongozo huu vigezo ambavyo itatumika kulipa fidia, ili mwananchi anajua kabisa akiwa ameumia hivi, akifuata vigezo hivi, expected amount itakuwa hii. Kuna formula ambayo imewekwa na actuaries wetu na tunashukuru sana makampuni yanafuata. Tumetoa mwongozo wa Bank Assurance Conduct of Business Guidelines, Guidelines on Retention and Reinsurance Management, Guidelines on Medical Insurance and Registration of Health Service Providers. Hii guidelines, mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, makampuni yetu yalikuwa yanatoa huduma kwa members wao, wanatoa huduma kwa hospitali na vituo vya afya, lakini vituo vya afya mara zingine wanakuwa hawalipi kwa wakati au vituo vya afya vinafanya udanganyifu kwenye sekta ya bima. Tukasema tuwa on board, wawe registered na wakimisbehave wanaweza kuwa sanction ili wawe wasiweze kutumia fedha za bima vibaya kadiri sheria inavyotaka. Tumetoa guidelines on accreditation of automobile repairs and maintenance. Kwa ufupi tunataka kurasimisha magarages yetu yanayotumia fedha za bima. Kwa tumeanza kuwasajili mwaka huu na tunashukuru sana makampuni ya bima yameanza kuwarasimisha garages zetu.
Initiative kadhaa zinaendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeanzisha Tanzania Agricultural Insurance Scheme ili ku wa onboard wakulima wetu ambao ni asilimia 65 ya nguvu kazi ya nchi. Mamlaka ime recognize the fact that agricultural insurance is specialized product that has more potential than it is currently showing in the insurance market. It is noteworthy that the agricultural insurance has been contributing less than 1% of the total insurance market share for over a decade. The authority recognizes the pivotal role of the agriculture as the key sector of the country's economy, which contributes about 26% of the GDP and 24% of the export earnings. Kwa tumeona tuanzishe Tanzania Agricultural Scheme na tumeshaanza mchakato wa kuongea na Wizara ya Kilimo, na matarajio yetu skimu hii itaanza kazi July 1st, 2024.
Crazy Rocket now available on PMBet.